Habari, mimi ni Mama Salome Andrew Komba, ni mjane wa marehemu Captain John Komba. Nimeambatana na familia yangu na viongozi wa The Captain Komba Arts Memorial Foundation. Na vile vile katika hiyo foundation mimi ni katibu mkuu. Awali ya yote, kabla sijaanza kuongea, naomba tusimame kwa dakika moja tumkumbuke marehemu Captain Komba, Mungu aweze kumpokea salama huko aliko. Naanza sasa na lengo hasa maalum uliotuleta na kutukanisha hapa leo. The Captain Komba Arts Memorial Foundation ni taasisi ambayo imeanzishwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuenzi na kuendeleza mchango mkubwa aliofanya marehemu Komba kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo siasa, sanaa na masuala ya kijamii. Aidha, The Captain Komba Memorial Foundation ilifanikiwa kuanzisha ujenzi wa jengo la makumbusho ya kumwenzi marehemu Komba, ambapo Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe aliweka jiwe la msingi mnamo tarehe 28 Februari 2018, yani mwaka jana. Mpaka sasa ujenzi wa makumbusho hayo unaendelea nyumbani kwa marehemu Mbezi Beach Tanki Bovu. The Captain Komba Arts Memorial Foundation inatarajiwa kuzinduliwa rasmi siku ya tarehe 6 Julai 2019 katika ukumbi wa kijiji cha makumbusho ya taifa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, hapa tulipo wakati huu, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali Kakurwa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali na wadau wakiwemo wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka vyama mbalimbali, wawakilishi kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wasanii na wadau wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Lengo ni kuzungumzia uzinduzi wa foundation hii ambao utaambatana na tamasha kubwa la kumwenzi marehemu Captain John Komba na utarajiwa kufanyika siku ya tarehe 6 Julai 2019. Lakini pia ndani ya foundation hii tutaanzisha bendi itakayotambulika kwa majina The Captain Komba Memorial Band, au kwa kifupi itaitwa CKM Band, ambapo kabla ya kufanyika kwa tamasha tutafanya usaili siku ya tarehe 22 na tarehe 23 mwezi huu katika ukumbi wa Idara ya Sanaa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kutafuta vijana watakaounda bendi hii. Hivyo tutahitaji vijana wenye vipaji vya kuimba sauti ya marehemu Captain John Komba, lakini pia wawe na uwezo wa kubuni aina nyingine ya waimbaji, wapiga drums, gitara, bass, solo na kinanda. Hili ndio lengo hasa kubwa, na hiyo bendi vile vile itatumika katika makumbusho yake ya Captain John Komba, ambapo itakuwa inatumbuiza mara kwa mara. Kwa hiyo tumeona sauti ya Captain Komba isipotee, bado tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku. Hata mimi vile vile nikiwa mke wake, ni sauti ambayo ilikuwa inanifanya niweze kulala salama usingizi. Kwa hiyo tukaona ni kitu ambacho Captain Komba ameifanyia sana nchi hii mambo mengi sana kutokana na sauti yake. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha hiyo jazz band na